Ya mabingwa tetezi mchezo wa handiboli nchini ambao ni St Luke's Kimilili wanacheza dhidi ya wawakilishi kutoka bonde la Ufa ambao ni St Albert, mechi ambayo ngumu zaidi. Kumbuka kwamba St Luke's Kimilili hapo jana waliweza kutoa ushindi, na basi iwapo wataweza kupata ushindi wa pili watakuwa wanaweka matumaini yao juu kuweza kutetea taji walilolitoa mwaka jana katika michezo ya kitaifa iliyoandaliwa katika hasa shule ya upili ya Machakos Boys kule kaunti ya Machakos. Niweza kuzungumza na wadau ambao wanahakikisha kwamba mashindano haya yanaweza kupangwa yakapangika na mwisho wa siku shule zikawa sawa zaidi. Karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu na jina bwana, kisha unieleze mashindano yako vipi na usimamizi wa KSSA bwana, unahakikisha vipi vipaji vinavyotoka hapa pia vinaweza kung'aa siku za usoni?
Asante sana. Mimi ni Kipchumba Mayo, ni president wa Kenya Secondary School Sports Association Kenya. Pia ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kapsabet High School kule Nandi. Leo tuko kwa haya maandalizi na nafikiri vile michezo inaendelea hapa, unaweza kuona ya kwamba vile tulianza juzi tumekuwa na mpangilio ya hali ya juu. Tumefungua michezo na ilianza rasmi jana na ilifunguliwa na senior administrator wa Ministry of Education. Pia tuna director hapa mwenye ako nami, na tumeona ya kwamba maandalizi iko hali ya juu, mashindano iko hali ya juu, na tunataka kuhakikishia mafans ya kwamba karibuni Mombasa, na kwa hizi kipindi ya term 1 games ambayo ni rugby, hockey, basketball, riadha, pia kutakuwa na riadha, kuogelea pia kule kuna pale kutakuwa na swimming pia, na nataka kuhakikishia kwamba michezo inaendelea vizuri siku ya pili leo.
Na kuogelea pia.
Yeah.
Haya, kabla nikuachilie nizungumze na director. Kwa muda mrefu wengi wamekuwa wakijiuliza mashindano haya yanabeba tu mwakilishi mmoja ambaye anashinda maeneo ya kanda, kwamba eneo la magharibi, eneo la bonde la Ufa, Nairobi. Mbona bwana tusiwe na mazungumzo kwamba wale ambao pia wanamaliza nafasi ya pili wanaweza kupata nafasi hii? Manake ukiangalia katika hizo fainali za maeneo zinakuwa na ushindani mkali zaidi na timu zote mbili zinaweza kuwa nzuri zaidi, lakini timu moja ndio inaenda kitaifa. Kuna mazungumzo kwamba tukaweza kupata timu 16 katika makala yajayo.
Nafikiri hayo ni mazuri, ni mambo tumejadiliana na pia vile tunaelekea mambo ya talent development na CPC. Tumeengage Ministry of Education kuhakikisha kwamba tunaifungua ili ya kwamba zile mateams unaweza kuona pia rugby vile inaweza kuwa pale Western. Tunataka tuipanue ile ya kwamba matimu kadhaa na zaidi hiyo zinafuzu kuja kitaifa, na tuwe na ile funding tu ya kwamba tuwe na pesa zaidi ili tupanue yao mashindano iwe kubwa zaidi. Yeah.
Asante sana, kila laheri bwana mkurugenzi.
Asante sana. Thank you so much.
Huyo ni mwenyekiti wa hasa muungano wa mipira ama michezo ya shule za upili KSSA ambaye anazungumza nasi bwana Kipchumba. Karibu zaidi tuzungumze na mdau mwingine kabla ya kuhitimisha. Karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, kisha nyuzi joto bwana ziko juu hapa ukilinganisha na maeneo mengine ambayo nimeweza kushuhudia michezo hii ya shule za upili. Hali vipi? Tuanze tu na majina.
Kwa majina ninaitwa Ruben Kipturgo. Mimi ndio sports coordinator katika Ministry of Education wa secondary school sports. Yeah.
Haya. Leo mambo yako vipi? Siku ya pili kivyako, ushindani uko vipi?
Siku ya pili mchezo sasa ndio imeshika kati na standard ya michezo iko juu, na sisi kama ministry tunaendelea kufurahia vile wanamichezo wetu wanacheza, vile tumeandaa na ratiba yote inaenda sambamba vile vilikuwa vimepangwa.
Pakubwa, unajua hapa kuna ushirikiano wa Wizara ya Elimu na Wizara ya Michezo. Inakuwaje hapa kuhakikisha kwamba hao wote wawili wanapigwa jeki vizuri, wasiwe tu wazuri uwanjani bali pia pale darasani?
Yeah, kwa sababu masomo darasani na michezo huenda sambamba. Kwamba huwezi tu mwanafunzi tu asitarajie kwamba yuko darasani peke yake, pia inafaa kuwa katika uwanja akicheza na kuexploit talent zao. Ndio.
Shukran sana na kila laheri bwana. Kwa mashabiki wote utawaambiaje wewe kama mshikadau mkubwa kutoka wizara?
Tufurahie michezo ya shule na pia tusupport. Naomba sana fans wajitokeze, wakuja washuhudie michezo yetu ili pia wafurahie kama vile wanavyofurahia kuwatch hizi michezo zingine za Ulaya kama football. Kwa hivyo nawakaribisha hapa uwanjani wakuja wajionee wenyewe.
Shukran sana. Huyo basi ni mshikadau kutoka Wizara ya Michezo, Wizara ya Elimu. Kumbuka kwamba Wizara ya Elimu pamoja na muungano wa hasa michezo ya shule za upili sawia pia na wafadhili Brookside wanakuja pamoja kuweza kufanikisha mashindano haya. Basi mechi inayoendelea, St. Luke's wanapiga dhidi ya Albert. St. Luke's wako mbele mabao 5 kwa mabao hasa 6 dhidi ya hawa wana St. Albert. Upande ule wa pili kuna raga ambayo inachezwa, lakini pia mashindano haya yamevutia kiasi kikubwa cha mashabiki ambao wamefika hapa bwana kuweza tu kutizama. Hii inamaanisha kwamba kuna mvuto fulani ambao michezo hii ya shule za upili unayo. Angalia hao mashabiki wamejitolea kwa hali na mali. Joto bwana haliwazuii kwa njia mojawapo kuweza kupata ile burudani bwana, wakati wachezaji wao timu zao zinaweza kucheza. Kando na hayo pia utashuhudia kuna wale ambao wamekaa tu pale kivulini, wametulia tuli, wafuatilie mechi zao na mwisho wa siku waweze kunogeshwa katika mashindano haya ya shule za upili. Kwa hivyo nipo hapa Ange na nitakuwa nafuatilia haya mashindano yote kukujuza wewe mtazamaji basi jinsi mambo yanavyoendelea kutoka katika eneo hili la Pwani na kurejesha hasa pale studioni. La usikwende mbali, yanayojiri yanakuja kukuambia bwana mambo yalivyo upande wa pili katika habari kuu zinazotendeka humu nchini. Kutoka kwangu Davis Meria, mwambao wa Pwani, basi nakuambia kwamba kila laheri. Shukrani kwa mwelekezi wangu by the way ambaye amekuwa Okedi. Okedi, takuletea maziwa na pale madhafu usijali. Na pia mzalishaji kipindi ambaye amekuwa Evelyn. Kutoka hapa nasema kwamba sablagia, kwaheri.